Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kutoa hapa chanzo cha ugomvi wa RESTY pamoja na Recho Temu. Tunafahamu jamani, sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, RESTY pamoja na Recho Temu anakuwa wanajitupia sana matusi na tunafahamu ambavyo Recho Temu alivyo na matusi jamani. Ni hatari sana huyu mdada. Kwa hiyo kiukweli waga ni shida. Sasa hapa Mange Kimambi ameweza kuposti kwanza ujumbe hapa wa RESTY ambaye huyu ni muuza vipodozi, ambapo yeye anasema kwamba Recho Temu, sijawahi kukujibu kwa peji yangu yapata miaka 7 sasa toka umeanza kunitukana na kunibol kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ni mwanamke mtu mzima ili kwamba umekuwa mwanamke mtu mzima ila unaumia sana kuishi maisha yangu na siku zote nimekuwa nikikaa kimya kulinda brandi yangu na kutoonekana ni mjinga mbele ya jamii yangu. Umeshanitukana sana, umeshanitukania wazazi wangu, mume wangu, biashara zangu, watoto wangu, mwili wangu, nyumba yangu, marafiki zangu na kila kitu, ila bado huchoki kudili na maisha yangu. Umekuwa ni mwanamke bita sana wewe, yaani bila kuzingatia umri unaenda na hakuna unacho gain kwa kunitukana na kunizalilisha kila siku, huku ukisapotiwa na wanawake wengi ambao wana miserable life like you. Please, hebu achana na maisha yangu jamani, maana kama unahisi unanishusha kumbe ndo unanipandisha. Wacha, anasema kwamba cha maana ni kushauri tu, dili na watu wa umri wako na maisha yako, tengeneza focus at least utengeneze pesa kwa social media na sio maisha yangu. At the end of the day, angalia uwezo kwamba angalia wenzio waliotukana watu mitandaoni, mwishoni wamekuja kuchoka sana. Hakuna kila ambacho unaweza kukilinganisha nami kwa maisha madogo niliyonayo. Anasema tumia social media platform kupata chochote, sio kubuli watu, maana huingize shilingi 10. Umeona na kunyamazia, nao unamtukana mtoto wangu kama njia ya kuniumiza. Ni aibu, maana hata huyo mwanangu kwa umri wake mdogo amekuzidi maisha. Look at you, ulipotoka na ulipo, una kipi sasa? Sana sana ni kujizalilisha tu na familia yako. Wamesha kushauri sana ila ushauriki. Anasema kwamba ndio maana dunia inakufundisha sasa. Unaona bwana. Sasa hapa huu ni ujumbe mrefu ambao kaweza kuandika. Anasema kwamba woman better deal with your life na unitoe mdomoni mwako, maana sina chochote nilichowahi kukuchukulia. Nashangaa kila kukicha ni kunitukana tu mimi. Nimesha kupeleka kwenye vyombo vya sheria ukasema utaacha, lakini kutwa nipo mdomoni kwako. Like why? Anasema come on, live your life bwana. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada RESTY. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja kutoa chanzo cha ugomvi wao, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba chanzo cha ugomvi wa RESTY Cosmetics pamoja na Recho Temu ni mimi jamani, ni mimi. Mange Kimambi anasema kwamba miaka fulani hivi ya nyuma, kama miaka 7 iliyopita nilikuwa namtukana sana Recho. Then nikapost business card ya bwana wa Recho wa huko UN nikiwa na mchamba etc. Sasa Recho akadhani ile business card mimi nimepewa na RESTY, sababu RESTY alikuwaga ni mtu wa kucomment kwenye post zangu, alafu pia nadhani RESTY alikuwa anafahamiana na bwana wake Recho, so Recho hapo hapo akahisi ni RESTY, so akatoa ugomvi kwangu akahamishia kwa RESTY. Yani kwa kifupi alitaka kwamba alipata tu mnyonge wake. And by the way, business card mimi nilipewa na demu ambaye alikuwa katongozwa na huyo Mzimbabwe, yani alikuwa alimuonea tu RESTY. Anasema hata kwa yeye kabisa, ila RESTY sijui hao anakubali kuonewa hivi miaka 7 na hela anazo huyo Recho. Kuna kipindi mke wa mtu alimtumia vijana kama watano hivi wakamrep, then wakamtupa pembeni ya barabara.
Amekuja kuamkia hospitali na akawa hataki kusema amefanywa nini, akawa anasema she doesn't know what happened. Anasema kumbe ni aibu tu. Toka ile siku mbona alimkoma mume wa yule dada, ilibidi RESTY naye amfanyie kitu kama hiko, ndo Rachel ataacha kum torture. Jamani, hii ya Rachel kwa RESTY, it's not even regular bullying. This is pure torture. Mimi hata nikimchukia vipi mtu siwezi for 7 years every morning nikiamka namtukana yeye na familia yake tu. Hapana aisee, hapana kabisa. Mange Kimambi anasema kwamba mtu anaweza hata kujiua. Anasema chambana na mtu today and tomorrow then move on for years and years, umwache mtu kweli? Anasema kwamba for absolutely zero reason, haiwezekani. RESTY naye tatizo yuko mguu ndani mguu nje, so anajikuta anaharibu kesi yake ya polisi kwa kumjibu Rachel matusi yake. Kama kaamua kutukana, anasema kwamba kama ameamua kutukanana na Rachel inabidi awe all in, na Rachel sio mtu wa kumtukana yeye kama yeye. Rachel has nothing to lose in this world. Hana mtoto, hana mume, hana career, hana biashara yoyote, hana wazazi, hana chochote hapa duniani. Yaani mtu kama huyu kuchambana naye atakushinda tu, kwa sababu yeye hana chochote cha kumuumiza. Si inabidi tu usimchambe yeye kama yeye, inabidi uende kwa watu wanaowapenda kwa ndo atakuelewa. Anasema Rachel, mimi niliweza kumtuliza kichaa chake kwa kumchamba dada yake Horse na familia yake tu, la sivyo nisingemwezaga ever. Ilibidi huyu RESTY I think outside the box ndo atamweza Rachel. Du, hatari hiyo.